Wao wanazungumzia mechi ya nani, mechi ya Mamelodi, lakini wanasahau Al Ahly alikuwa ni mtu ambaye haitaki ile kombe. Al Ahly, yaani wao hawajizungumzii, ila watuzungumzia sisi. Ina trend sana Yanga na Mamelodi. Yanga
Wengine hapa wanaona nyinyi ni wachanga kwenye michuano.
Wachanga una mechi wao washafika hata finali shirikisho au kombe la Afrika. Bro, mimi nabeba nikwambie kitu moja, aliyefika mbali na aliye gota gota, yupi ambaye mzoefu? Labda nikuulize swali, aliyefika mbali na aliye gota gota, yupi ambaye mzoefu? Mzoefu aliyefika mbali, sababu anajua njia zote. Umeona vizuri? Anajua njia zote, lakini aliyegota anajua pale tulipogotea na kurudi nyuma. Lakini mimi naweza nikarudi njia zote nalopita yeye.
Kwa msimu huu umekuja kitofauti kabisa, Simba anakwenda kuchanga.
Bro, ni tofauti, sio Simba tu, Afrika nzima itashangaa. Afrika nzima itashangaa.
Muogope na jirani yako hapa.
Bro, sasa timu Mazembe simempiga nyumbani na hapa. Sasa mimi bro, katika
Kwa kiufupi ligi kuu timu zilizosalia hamna anaye kubabaisha.
Sio ligi kuu tu.
I mean club bingwa.
Klabu bingwa mimi hamna timu unaonibabaisha. Ligi kuu ni kitu ambacho sisi hatukutarajia, lakini ni kitu ambacho kama mazoezi kwetu sisi kwa upande sisi. Na ndio maana ubingwa tunaweza kutangaza mapema sana. Na ndio maana hata mechi ya juzi kwa sababu ya technical tukasema tu kuja point tatu kitu gani tupoteze tu. Sasa hamna shabiki wa Yanga yote ambaye anajitambua kaumia ile mechi na Azam. Hamna hata huyu aliyeumia, alitoka hapo tunafurahi yes, sababu gani? Ukiangalia hata kocha alivyoingiza wachezaji unamuelewa kabisa kocha hapa kuna kitu anakitafuta. Sawa, kuna kitu anakificha. Kuna kitu anakificha, anataka kivubue. Na Yanga tumekaa kimya, ukiangalia umenye fuatilia tangu nani imetokea hapo. Wamekaa kimya. Wako kimya tu. Kimya tu, watu wanasema huko media kibao, wachambuzi wa mchongo waongea ongea, lakini sisi tumekaa kimya. Ila tutakuja kuongea Jumatatu.
Lakini aone kama itakwenda kwa dondosha point kama mmeruhusu ya mechi ya kwanza. Kwanza dalili mlizoonyesha kwa Geita Gold. Watu wakadai kwamba mtoto wenu, si ndio? Ikaja kwa Azam akawawamba. Uone kama mechi inayofuata tena mnaweza mkarejea vipi mtani akaenda akachukua kombe kama ilivyo Wanga ya jamii.
Bro, sahau. Yaani bro huyo sahau. Yanga.
Ni ndoto.
Yanga hii labda 2020 na ngapi huko nyuma nyuma, lakini sio Yanga hii.
Hizo ni ndoto za Bundu.
Yanga hii eti ije kudolola icheze na moja, bro watakaa hapa. Afu sisi tumiage uchawi. Sisi tunaamini vikono vyetu.
Nani anatumia uchawi sasa?
Watajua wenyewe hao wanaovuta shisha kwenye nchi za watu. Sababu kama moshi kwa unatoka.
Au sababu ndio maana Jerry waliwashtaki.
Kubwa na leo. Sisi hatutumii uchawi. Sisi tunatumia kiwango cha uwanjani, tucheze mpira. Tucheze mpira. Tutaonesha tarehe 30.
Sasa ndio mtu tuiguse NBC kidogo. Pengine mnavyozidi kucheza kumeshaigusia tayari. Pengine huu mwenendo ambao mnazidi kutembea nao Simba aweza akaja akawafanyia kama alivyowafanyia kwenye ngao ya jamii.
Blaza, labda nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia Yanga ina mechi gani ngumu mbele? Hamna mechi ngumu yoyote.
Simba sio mechi ngumu.
Sasa mtu tumempiga 5 bro. Sasa blaza, sisi tumempiga mtu ngapi? 5. Alafu eti hivi kweli tuweze kumwaza kweli? Bro, hapana. Sisi kumwaza. Alafu uwanja ule ambao tunachezea yote. 5.
Umeona tano.
Bro, alafu niweze kumwaza eti ni mechi ngumu? Hapana.
Kwa hiyo kauli inamaanisha akija kuna tano zingine na kwa
Azam blaza, tena kizubaa akitokea zaidi. Yote 7 na kufa. 7 na kufa.
aje kwa nidhamu.
Yaani aje kutoka nidhamu, lakini asije akajisahau 7 na kufa. Azam sisi mechi ngumu na Azam kwa sababu gani? Msimu uliopita tulitoka 3-2, si ndio? Mlio 3-2. Mechi hii 2-1, tumepiga 2-1, si ndio? Ukiangalia ni mechi zote ni ngumu, ni very tough. Umeona vizuri, lakini huwezi kuniambia eti mechi ngumu na Simba wakati Simba ndio anatoka kumpiga 5. Huwezi kuniambia eti na mechi ngumu, lakini ana mechi hizi mbili ngumu kabisa hatari ambazo lazima apoteze. Ukiangalia na Azam, Azam anataka matokeo ayo nafasi ya ngapi? Ya pili. Yanga anataka matokeo. Afu zote ana mechi na Azam, ana mechi na Yanga. Umeona bro? Kusema eti hadi kuchukua bro. Labda ajipange 2030.
Lakini Azam ataweza kweli? Azam na Simba, Simba anaonekana kidogo kumuini Azam.
Kumwini mara mwisho kumfunga Azam lini? Mara mwisho kumfunga Azam.
Ni msimu uliopita.
Msimu uliopita piga ngapi? Hajapiga. Bado alitoka draw na sasa hivi kutoka draw. Sawa, umeona vizuri? Kwa bado na Azam sasa hivi mfumo wao wanaingia katika wanatuiga katika mfumo wetu wa magoli mengi.
Na Azam tena wanaiga au na wenyewe tayari tena mmewekeza.
Lazima ukiona kitu kizuri kiige. Mimi naamini Azam nao pia msimu ujao wanakuja kuja vizuri zaidi. Hao waache wazubae. Mimi na ipo siku watani wetu tutakuwa Azam. Sababu hatuwezi kuona mtani mtu kashuka daraja.
Alafu umesema na kwamba wanawaiga Azam. Alafu kuna tetesi zinatembea kwamba kidogo kuna mtu mnamvuta Azam.
Blaza. Wao wanaongea kwa tetesi, Azam wakaja kuwaumbua. Kwamba wao ndio wanafanya nini? Wanamtaka Dube. Azam anamtaka Dube, Dube anaweza Hapana, kwa sasa hatuwezi kumchukua Dube kwa sababu Tunataka wachezaji ambao wenye viwango vya CAF.
Sasa nyinyi ndio mmetupia kama mnaamua kumnasunia. Wanamaanisha Dube hana namba Yanga.
Lazima kwanza una medali hata moja ya CAF ndio uje ucheze Yanga.
Lakini Dube ni moto.
Ana medali ya CAF. Ana medali ya CAF.
Kwa sifa za kucheza Yanga hana.
Ana sifa za kucheza Yanga. Hatuhitaji hata kidogo. Yaani hatumhitaji. Kama ikitokea atokee kama ilivyokuja mwenzake pale. Nani huyu nani mtoto Morogoro huyu? Mkude Jonas. Mkude Jonas kama huja anza katulia pale fresh, akaa kula maisha. Sasa tuone haja kukupa mshahara bure. Hela zipo Yanga. Jezi tunauza off jezi. Kama hii jezi imenunua mimi nimenunua shilingi 50,000. Jezi imenunua shilingi 50,000. Nitajie Simba lini washakuuza jezi 50,000. Zimedorora pale jivunja bei kwanza kuuza 3,000.
Sasa kwa nini imeshusha bei?
Walishusha wao 3,000 za Simba.
Viingilio.
Viingilio hapana. Mfano kwa sisi mwenyekiti wetu ana kitu kimoja, huwa anapenda sana kujitolea kwa sisi mashabiki wake. Umeona vizuri? Yeye kanunua tiketi zote zile. Kanunua tiketi zote za mzunguko zile.
Umevunja kauli kwamba ni si bure ila bali kuna mtu
mtu kanunua tiketi. Umeona vizuri? Katulamsa anatukubali. Anatupa motivation kwamba tuende, kanunua zile tiketi zote yeye. Sasa tumeshindwa kununua ila mzunguko zote. Kanunua pale, kwani mara ya kwanza kununua tiketi nani? Ni mara ya pili. Ni mara ya pili sasa hivi, si ndio? Anaweza kanunua pia hata sasa hivi. Sio bure ila kanunua tiketi twende sisi. Sisi tunapendana Yanga. Bro, sisi tunapendana. Yanga tunapendana kuanzia viongozi mpaka wajumbe na mpaka wanachama. Tunapendana sana.
Kwa hiyo kiufupi kwamba Simba wanamtaka mtu ila wanatumia jina letu.
Watumie jina letu. Sasa mazingira sasa hela hawana. Na ndio maana hata
sasa wamevuta Benchika.
Benchika kasajili nani yule nani mwenye timu? Kamsajili mwenye timu.
Wao Mondo kamleta Benchika.
Alinunua timu. Katoa hela kwa bidhaa zake kabisa, lakini sio eti Simba kama Simba ina hela. Hapana. Simba kama Simba hela hamna sasa hivi. Ila anaingiza wapi?
Kwa zile bilioni 20 ni mo. Sasa
Bro, ni mo. Ufikirie hivi kweli Simba wanaweza kwenda kusajili mtu mchezaji mwenye kiwango kama cha Fred. Cha Fred kiwango kile. Mchezaji 50,000 yule bro. Mchezaji wa shilingi pale 50,000.
Uwezo alionyesha kwa Miquissone kidogo alivunja.
Miquissone gani?
Pale msimu wa kwanza anamleta Miquissone.
Sasa si ni kipindi hicho msimu wa kwanza au kutoka kule. Kutoka walivyotoka Al Ahly kuja huku Miquissone. Sasa blaza, yule mtu alikuwa anakaa bench. Sasa leo Miquissone anafanya nini? Labda unaweza kunijibu. Anafanya nini? Ni mchezaji tegemezi kwa Simba? Sio tegemezi kabisa, na anatokea bench. Na
kidogo wanaonyesha kwamba hela wanazo.
Ila wanazo wapi? Njoo huku upate hata 200,000 au 700,000 leo acha Manara. Njoo chukua 700,000 kwa Manara. Haina noma bro.